Na mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Mukutma kaunti ya Bomet inalilia haki baada ya mwana wao mwalimu wa JSS Caroline Ngetich kuaga dunia wiki moja iliyopita kwa njia tatanishi. Kulingana na dadake, ilikuwa imearifiwa kwamba Caroline Ngetich alikuwa alifariki baada ya kuteleza na kuanguka alipokuwa akitoka msalani, hali ambayo ilikinzana na ripoti ya upasuaji. Aidha, ripoti ya upasuaji inaonyesha kwamba mwalimu huyo aliaga dunia baada ya kudhulumiwa, ambapo alikuwa na majeraha ya uti wa mgongo na alikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja wakati wa kifo chake.
So the narrative that we were given is now different from what we are getting from the autopsy report. I think for now, what we actually need is justice for Caro. We just want to know what happened to her. It is not about the narrative that we were given that she fell down, but the report is actually different. So it's only justice for Caro and nothing else.
We've seen a lot of cases where such incidents happened, but after some times the suspects are released. So I want to appeal to the government and every other relevant agency that the suspect that has been arrested should not be given any bond. We want to know what really happened, and from the postmortem, it means there was a hand from someone. And this someone, if it is the suspect that has been arrested, let that suspect be in that cell and let him not be given any bond.